Nafasi hizo zilizotangazwa zilikuwa 473 kwenye tovuti ya Wizara ya ajira.moh.go.tz kuanzia tarehe 12 Mei mpaka tarehe 25 Mei 2021. Huo ndio ulikuwa muda wa watu kuomba. Jumla ya maombi yaliyopokelewa kwenye mfumo wetu yalikuwa 19,757, na kati ya hayo waombaji 4760 hawakukamilisha ujazaji wa fomu hadi hatua za mwisho. Zilikuwa incomplete kwa sababu zao mbalimbali ambazo hatuzijui kwa nini hawakuweza kukamilisha. Hivyo maombi yaliyofanyiwa uchambuzi ni 14,997 ndio yaliyofanyiwa uchambuzi. Baada ya uchambuzi kufanyika, jumla ya maombi 9338 yalikidhi vigezo vya kuajiriwa kutokana na tangazo letu. Vigezo kutokana na tangazo letu. Aidha, ili kuwapata waombaji kwa kujaza nafasi zilizohitajika hizo 473, vigezo vya ziada vifuatavyo vilitumika. Moja, waombaji wenye ulemavu ndio walipewa kipaumbele. Waombaji waliohitimu elimu mwaka 2014 na kurudi nyuma. Waombaji wenye ajira za mkataba wa muda kwenye taasisi zetu lakini hawana mikataba ile ya serikali ya muda mrefu. Waombaji wenye umri chini ya miaka 45. Hizo ndo zilikuwa additional au vigezo vya ziada ambavyo viliongezewa ili kuchambua hawa ambao walikuwa wameweza kukidhi vigezo vya awali. Na baada ya uchambuzi zaidi kufanyika, jumla ya waombaji 473 waliohitajika wamechaguliwa. Watumishi hao wamepangwa maeneo yenye uhitaji na upungufu mkubwa wa watumishi. Hata hivyo, nifafanue kwamba kuna baadhi ya waombaji walikosa sifa kutokana na sababu mbalimbali. Moja, hawakukamilisha ujazaji wa fomu hadi hatua ya mwisho kwenye mfumo. Mbili, kukosa sifa za kimuundo za kada husika. Mtu anaomba kada hii lakini haipo katika kwenye muundo wetu. Tatu, kutokuambatanisha vyeti muhimu wakati wa kuomba ajira. Hii nalo ilikuwa changamoto kwa wengi. Nne, kutokuwa na leseni za kitaaluma ikiwa ni pamoja na leseni kuisha muda wake. Wengine walikuwa unakuta ame-apply lakini ukiangalia leseni yake imesha expire. Na taratibu wanazifahamu kwamba wanatakiwa wa renew hizo license zao. Na tano, baadhi ya waombaji kuomba kazi katika kada ambayo sio ya taaluma yake. Unakuta mtu anasomea kitu fulani lakini anaomba kada ambayo hakuisomea. Kwa hiyo hivi viliondolea sifa baadhi ya waombaji, na hivyo mwishowe tukafikia kuchagua hao 473. Naomba nitumie fursa hii kuwasihi waombaji wa kazi za ajira zinazotangazwa kuwa makini wakati wanapowasilisha maombi ya kazi. Aidha, waombaji wanaosimamiwa na mabaraza mbalimbali ya kitaaluma wahakikishe wanakuwa na leseni hai za kufanyia kazi. Waombaji wote hawa waliofaulu na kuchaguliwa na ambao majina yao yameorodheshwa kwenye tangazo hili ambalo litakuwa kwenye website na pia katika vyombo vyetu vya habari mbalimbali, wanatakiwa kuripoti ofisi za Wizara ya Afya zilizopo katika ukumbi wa Chuo cha Uuguzi na Ukunga Mirembe, pale Mirembe Hospital. Kwa hiyo waje hapo kuanzia leo tarehe 5 mpaka tarehe 9 mwezi huu. Na watakapofika pale wanatakiwa kufika na vyeti halisi vya elimu na taaluma yake alivyovitumia kuomba ajira, ikiwa ni pamoja na nakala mbili. Kwa hiyo aje na cheti halisi, lakini pia atoe photocopy nakala mbili kwa mambo yafuatayo. Moja, nakala ya cheti ya kuzaliwa. Mbili, Wasifu binafsi CV, nakala ya kitambulisho au namba ya uraia NIDA, nakala ya vyeti vya elimu ya sekondari kidato cha 4 na cha 6, nakala ya vyeti vya taaluma, nakala ya vyeti cha mafunzo ya vitendo yani internship, na nakala ya cheti cha usajili kutoka baraza husika ambayo iko valid license, sio ambayo ime expire, ambayo situmaini kama atakuwa nayo kwa sababu tayari atakuwa ameshaji katika mchakato, atakuwa tayari alishaondolewa kule. Sasa ilikuwa ni kigezo kimojawapo. Lakini pia nakala ya ithibati ya vyeti vya elimu na taaluma yani accreditation equivalence kutoka TCU na NECTA kwa wale waliosoma vyuo vya nje ya nchi pamoja na wale waliosoma sekondari nje ya nchi au walitumia mitaala ya nje. Iwapo majina yao yanatofautiana katika vyeti vyao pamoja na cheti cha kuzaliwa, wahakikishe wanawasilisha kiapo cha majina deed poll kutoka kwa msajili wa viapo na kusajiliwa kwa msajili wa hati, Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi. Alafu mwisho picha mbili za passport size. Mtumishi atakaye ripoti na transcript 2 au kuwa na nakala pungufu ya vielelezo nilivyovitaja hapa hatapokelewa.